Kuna siku nilikuwa nimelala, ilikuwa ni saa 10 usiku. Niliamshwa na mlio wa meseji kutoka kwenye simu yangu. "Samahani kaka, ninaweza nikazungumza na wewe?" Meseji ilisomeka hivyo. Sikuzingatia sana kwa sababu nilikuwa na usingizi, basi tu nikaipuuzia na kuendelea kulala. Lakini haikupita muda, simu yangu ikaita. Nikaachia shuka, nikainuka na kuipokea. Nilisikia sauti ya kilio kutoka upande wa pili. Nikatahamaki na kutaka kujua ni nini tatizo. Hapo ni kabla sijakutana na hadithi ambayo kwa hakika ilinitoa machozi.
Dayari ya Mapenzi.
Nilipoingia katika mahusiano naye nilimwamini, nikampa kila kitu nilichoweza. Nakumbuka enzi hizo nyumbani tulikuwa tuna ng'ombe. Niliiba maziwa kila siku na kumpelekea kwao, akanenepa. Na penzi letu likawa huru pale alipoanza maisha yake mwenyewe. Sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi kiukweli, lakini yeye alinifundisha, nami nikaegemeza maisha yangu yote kwake.
Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Mi naogopa.
Ina maana uniamini?
Sio kwamba sikuamini, tatizo mi sijazoea hayo mambo.
Usijali, sawa. Taratibu utazoea, sawa Chimami?
Akanifanya nikawa mtumwa wa ngono kila nikienda chumbani kwake. Na kama haikutosha, sasa akaanza kunifundisha kunywa pombe. Lakini kwa kuwa niliamini kuwa yeye ndiye mume wangu mtarajiwa, kwa nini nikatae? Nilimkubalia kila kitu. Alinilazimisha ngono hata nilipokuwa katika siku zangu. Kweli nilikuwa msomi na niliyajua madhara ya kufanya hivyo, lakini sikutaka kumuudhi huyo niliamini kuwa ni mume wangu mtarajiwa.
Siwezi. Kwanza nikifanya katika tarehe hizo kuna athari za mfuko wa uzazi, kuna utasa, kuna ugumba, hasa kwa nyinyi wanaume kuna kuharibika kwa misuli ya kiume. Lucas, nimekwambia siwezi.
Sikiza nikwambie, hayo ni maneno tu. Hayo maneno sikufanya jambo lolote, sawa? Kama kweli mimi unanipenda na unaniamini, naomba tuingie ndani.
Mimi nakupenda na kuamini, lakini siwezi.
Naomba tuingie ndani.
Siwezi. Lucas, niachie bwana. Lucas, niachie. Lucas, sitaki, lazima niachie.
Nilipenda tutumie kinga lakini aliipinga sana. Nikapata ujauzito wa kwanza. Hakuwa na pesa lakini alinilazimisha niutoe. Nami nikaiba pesa nyumbani nikafanya kama alivyotaka. Kwa mara ya kwanza nikautoa ujauzito. Haikuniuma sana, niliamini kuwa ni yeye atakuja kunioa na atanifichia aibu hii. Nilitegemea sasa tutaanza kutumia kinga, lakini hapana, haikuwa hivyo. Aliendelea kunilaghai. Tayari aliujua udhaifu wangu. Alinishika hapa na pale, nikishtuka tu tayari amefanya anavyojua. Pombe kidogo na nyingine kidogo, nikazoea. Nikazoea, lakini nikawa nawahi kulewa. Akautumia udhaifu huu kunifanyia jambo baya lililonifanya nikuhadithie haya leo. Alinilawiti. Nilishindwa kumshtaki popote. Nikavumilia kwa kuwa alikuwa mume wangu mtarajiwa, mume asiyejulikana hata kwa wazazi. Najuta kumwamini. Najuta kumwamini.
Dayari ya Mapenzi.
Miaka ikapita, ule urembo wangu niliouzoea kuuona katika kioo ukatoweka, na kwa upande wake simu za mara kwa mara kutoka kwake zikatoweka pia. Akawa mkali sana kwangu, hakutaka niende kwake. Wakati huo nilikuwa nasoma chuo. Pesa ya mkopo ikitoka ananitafuta na tunakuwa marafiki tena. Anasema ananipenda na atanioa. Ananilewesha na kunitumia vile atakavyo. Pesa ikiisha na mapenzi yanaisha, na hatimaye nabaki mwenyewe katika msoto. Sasa akaanza kubadilisha wasichana wazi wazi. Ningesema nini mimi? Ninajua alishindwa kusema neno moja tu, kwamba tuachane. Nilijua tayari ameniacha. Afya yangu ikadolola sana, nikalazimika kwenda kupima hospitali. Sikuwa na virusi, nikapewa ushauri, nikautumia. Basi siku zikasonga, nikampata mwanaume mwingine. Kiukweli huyo alikuwa ananijali sana.
Nikaanza kumsahau yule aliyenitenda. Nilipomaliza chuo akaja kujitambulisha nyumbani na kutaka kunioa, na kweli akanioa. Maisha ya ndoa yakaanza, mwaka wa kwanza, wa pili hadi wa tatu sikuwa nabeba ujauzito. Lakini mume wangu huyo alikuwa mvumilivu sana, hakuwahi kunilaumu. Lakini niliumizwa na mawifi.
Wakati wenzao wanapewa watoto walikuwa wapi? Wakati wanapewa vizazi walikuwa wapi? Kwa nini sitaki kumwambia Mungu, Mungu naomba kizazi na mimi nizae? Umesikia bibi we? Kama uwezi kumpatia kaka yetu mtoto, ni bora uondoke hapa aje mwenzio. Si tunataka tucheze watoto saizi, tuna tucheze cheze. Mimi niitwe shangazi. Wote wako kunifanya mimi nishindwe kuitwa shangazi, bibi we, ukome. Pumbavu.
Nikaamua kwenda hospitali. Baada ya vipimo nikaambiwa kizazi changu kimeharibiwa kwa kutoa ujauzito mara kwa mara. Nililia sana. Nililia sana huku nikimkumbuka yule aliyeuleta uchungu huu kwangu. Kiukweli dunia haikuwa mahali pangu sahihi.
Dayari ya mapenzi.
Una familia nzuri, mnafurahi wenyewe. Hivi unajua ni jinsi gani ulivyoniharibia maisha yangu?
Mbona sikuelewi?
Lazima usinielewe. Sasa hivi una mtoto, mimi sina, na sitarajii tena kuja kuwa na mtoto. Hivi ulifanya leo yote kwa nini?
Sikia. Kwanza hapa nilipo nimeshasahau kama nishawahi kuwa na mahusiano na wewe. Mimi sio yule Lucas unayemfikiria wewe. Kwa sasa nina familia yangu. Sahau kabisa kama ushawahi kuwa na mimi. Tena mara nyingine nikikuona nitakunyoosha.
Nimekupatia ujumbe huu mdogo wangu, kaa nao mwenyewe, lakini uwasimulie wengi baada ya kifo changu. Uwasimulie bila kuchoka wasichana wa kileo wanaodanganyika na kufanya mambo magumu kuwaridhisha wapenzi wao. Waambie watakufa kwa mateso kama mimi. Lakini wasipokusikiliza usijisikie vibaya, maana hata mimi nilikuwa siwasikilizi watu waliponiambia lolote kuhusu yule mume mdanganyifu. Nimekupatia ujumbe huu wewe kwa kuwa u mwandishi, pia najua utaipata nafasi siku moja ya kuwafikishia wasichana hawa. Usilie kwa sababu nitakufa, bali lia kwa sababu mwanaume mwenzako amenitenda hivi.
Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, kujiua sio solution ya changamoto ulizonazo. Lakini pia ukipendwa, tambua thamani ya upendo wa mwenzio.
Dayari ya mapenzi.